Naam, salamu alaikum tena ni katika chaneli hii yako pendwa ya Ahlul Kahfi, na leo nilikuwa nikipokea maswali mengi kutoka kwa tabibu wenzangu pia, lakini kwa wanafunzi wangu, na pia mtaniwea radhi, mtatuwea radhi, tumekuwa si watu wa kutoa masomo katika wakati sahihi na nini, lakini lengo kubwa ni kile ambacho tumekiplani kifike katika jamii kitafika tu, na mengine dunia wana naweza nikasema Mwenyezi Mungu ndo anayajua zaidi, lakini kauli ya imani nasema man raa minkum munkara falyughayyiruhu, yote atakayeona jambo lolote ambalo ni baya basi alibadilishe. Lakini nje na hayo Mungu ndo anajua zaidi. Mimi kwa kidogo nitakachokuwa nacho nitakujuzeni. Hii ndo zawadi mbichi kama unavyoiona, naweza nikasema ni katika ulisho wa baadhi ya ajnadi za majini. Hii ndo mbichi mbichi, unaweza ukaiona jinsi inavyokuwa na inakuwa ina harufu kali, yani inapokuwa chumba kizima kinakuwa kinatoa harufu, lakini haianzi kwa muda huo. Unaweza ukaiacha, mtu anayeweza kuisikia ni mtu aliyoko mbali. Hii ndio inakuwa zawadi ile mbichi. Kidogo inakuwa ni ghali kwa wanaojua kuzitengeneza hizi, lakini kwa baadhi ya wataalamu wengi huwa wanazo na huwa wanavitengeneza. Hii inawekewa vitu vingi wakati wa kupika kwake, pia ikiwemo habari na mafuta ya jaushi na vitu vingine vitu vingi ambavyo baada ya hili somo nitakuja kuelezea ni jinsi gani wanavyoitengeneza hii, au hata wewe mwenyewe unaweza ukaitengeneza. Ina harufu kali, yani hii tu ukiweka nyumba nzima inakuwa inanukia yenyewe tu, na kwa kipimo hichi hapa, lakini huwa inakuaga ndogo, inakuaga ina harufu sana, yani kana harufu mno, harufu kali. Yote na hayo tueni radhi, hatutoi masomo kwa wakati sahihi, na hivi vyote ni vitu ambavyo nadhani mnavihitaji na mnapenda sana tuvitoe, lakini dunia iliko na tulipo ni iko mbali sana, na yote haya ni katika akhiri zamani, kwa vile ambavyo Mtume alivitabiria na vimeshaanza kutokea. Lakini kwa kidogo zaidi tutajuzana kwa elimu ambayo tutakayokuwa Mungu katujalia. Katika ajinadi kubwa ambazo zinaitwa na harufu ya hii ni ajinadi ya Ilahu Sayyid Maitotloni, wengi wanamjua, ambaye katika ajinadi yake kuna Daayaile, kuna Jahayail na mwingine ambaye ni mkubwa ni Tashmisha na Baraha na Barahia. Hawa ndio wapo katika ajinadi kubwa ya huu Sayyid Ilahu Maitotloni, kwa wengi wanavyomuita hivyo. Lakini ukiachana na hao, kuna pia ina uwezo ikatumika kama ni daa ya nguvu au ya tawala ya hawa Arba al-Muruki, ambaye katika hawa Arba al-Muruki wengi mnawafahamu ni Jibrail, Mikail, Israfil na Israil. Hii inaweza ikawa ni raha nzuri ambayo unaweza ukaitumia kwa kufanya nguvu zao zikatawala katika kazi yako, ukitumia hii zawadi mbichi. Lakini pia ajinadi ya hawa ambaye ni tawala al-ayami, ambao wanakuwa ni kina madhhab kina Murati, ambaye Murati ni kiwadata yake ni Bisam, na kuna kina Barhushi au ya Barhushi, kuna Barhushi, kuna Barhushi, kuna ya Tarushi. Sasa sijajua na Barhushi na Barhushi nitakuja nitolee pia tofauti yake, japokuwa muda ni mchache. Na Laimushi pia na Majilahushi, hao wote wapo katika jinadi ya hawa tawala al-ayyam hawa. Na kuna Jaimushi na Atushi na Jarushi, Aikushi na Karmushi na Kamarishi na Harishi na Shartishi, na wa mwisho ni Atushi, ambao hawa wote wapo katika jinadi ya ndio anza hawa tawala al-ayyam. Lakini baada ya hapo kuna huyu ambaye ni Ahmar pia, ambaye naye naweza nikasema ana watoto wake wengi mnamjua, ni anakuwa na Bidamrihi na Burkani na Bihayarash na hawa kina Biharasharahia na Shamharushi na Bidardamishi. Hawa pia wapo katika jinadi moja ambaye ni ya Ahmar. Wote hawa ni wale viumbe ambao wanaitwa, yani hii ukichoma katika tawala za ile siku, wale wote wana uwezo wa kuhudhuria kutokana bihasabil makhluqatihim, kutokana na maumbile yao. Hii ni kitu ambacho kina faida sana kwa sisi wataalam, lakini pia hili litapunguza, kwa sababu Naweza nikasema si kila mtu ambaye anatibu ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini hii itapunguza kidogo baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea ulaumiwe kwa nini usifanye kitu kikawa kina ukweli. Na haya yote tumwogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye anayaona yale tunayoyafanya, na sisi binadamu sio kitu wala sio chochote kwa nguvu yake. Akiamua siku moja tu ni atatuzima. Tumepokea malalamiko mengi, ndugu zetu wanateseka, lakini si kila mtu anapenda aishi maisha ya shida na maisha ya tabu. Yote haya ni tutayaacha duniani. Kama mtu una chochote ambacho unaweza kumsaidia mtu unaweza kuwasaidia pia. Lakini kuna ukiachana na hao katika junude na hawa amraki au muruki ambao wanakuwa katika ataki ya kulishwa, yani wanaingia katika vitu, yani hii ni kitu ambacho kinawavuta au kinaweza kikavuta nguvu zao, lakini ni sakin wengi sana. Tukirudi katika jinadi ya sakin ambao wao ni wakazi au waishiji, viumbe ambao wanaweza wakaitwa na harufu hii, kuna hao akina shamhi shamhi, kuna harji na akina atufu, akina adhamni na ruhuruhu, au akina mazalika mtwami na twaikali na akina kasura. Hawa wote wanaitishwa na harufu hii. Kuna hawa akina shamhi shamhi, kuna harji na akina atufu, akina adhamni na ruhuruhu, hawa akina mazalika mtwami na twaikali na akina kasura. Hawa wote wanaitishwa na ajinadi hii. Lakini pia kama una majina yako ambao unaona wanaingiliana kidogo katika hizi koa ambazo nazitaja, pia una uwezo wa kuwa unaweka, unayajaribu hayo majina wakati unaichoma harufu hii. Lakini ukiachana na hiyo, kuna wale ajinadi ya taramakhitwa, wakina taramakhitwa ambao kunakuwa kuna muhtau bitamnahi na wakina Nadhara alwajihi na kina ahi ahi. Nadhani kwa mtu ambaye anasoma kuna unaweza kama mtu anasomanga kasam kasam, kuna baadhi ya sehemu unaweza kukuta kuna alifu na he kubwa ambayo inakuwa na ina alifu sak, inakuwa na alifu sak na kitu kama hicho, na kina Ilahu Musa Imrani hawa kina Shamrahu na Hatamhahile wakina Yamuhi, Maduhi, Kaimtwarahi, Arahi, Arahi, Ashamki na Matushi na Yatushi Tushi, wote hawa wapo katika jinadi ya kuitwa. Hawa wanaenda kwa haraka, lakini hichi kinakuwa kinaita jinadi au ni ulisho wa viumbe vingi. Kwa hakika viumbe majini tunaishi nao duniani, lakini wanakuwa mbali na sisi kutokana na aina ya vyakula wanavyovila. Na katika hivyo kuna viumbe ambavyo wanakula vyakula ambavyo tunavila sisi pia, lakini baada hapo kuna somo litakuja linaloelezea maisha halisi ya majini ambayo nitalitoa baada ya haya masomo nitakayoyatoa, au baada ya somo hili nitatoa maisha halisi ya jini. Lakini pia kwa mtu ambaye anataka endelee kujua na kufahamu vitu hasa haya madarasa ninayoyatoa, yapo katika vitabu vyangu vingi ambavyo nimevitunga, na katika hicho kuna kitabu cha elimu ya madarasa mawili, darasa la dunia na darasa la akhera. Lakini ijue katika hayo kuna siri ya madarasa mawili hasa ndo nimeyatoa, ndo nimevitoa hivi, na hicho kitabu nitakuja kutoa. Lakini kuna kitabu cha elimu ya ndagu, yote nimevielezea hivi, lakini napenda ni share na nyie na wanafunzi, hasa nyie mnaonifuatilia kwa njia ya hii TV yangu. Pia nimekuwa nikipokea maswali mengi kuhusiana na swala kama hili. Kwa hiyo nitajitahidi niendelee kutoa. Na jinadi nyingi ambazo wakina Hawa hawa, wakina Nuri Sami wote wanaingia katika ajinadi ya kuitwa. Lakini ajinadi kubwa inayoitishwa na kuanzia ajinadi ya Ilahu Maitotloni, wote ajinadi yake yote na ukoo wake. Ilahu Maitotloni katika viumbe ambavyo ni azali na ni viumbe ambao wamedumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo wamezaa yani wamezaana sana. Kwa hiyo ukipata ajinadi ya hichi kiumbe, ukipata hii kitu baadaye nitakuja nielezee Zawadir, lakini ni kitu nimeamua nikitoe tu faida, lakini ni kitu ambacho wataalamu wengi wanakijua, hasa wenzetu ambao wametahasas katika mambo ya kiruhani, ni jinsi gani hichi kitu kina. Hii ni mbichi, lakini kuna kavu ambayo na yenyewe nitakuja niitolee hiwaswi zake.